Tenge kidogo, na kama huku baba aondoke na mashuka. Kwa hiyo tuna zawadi ya mama Mheshimiwa Rais Samia, nayo kawapatia zawadi yake, mtaondoka nayo leo hapa. Hizi hapa. Hatukuishia hapo, tumewaambia uongozi na tunawatuma uongozi wa chama cha wenzetu ili kundi maalum watutafutie watoto wawili ambao mama na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itawasomesha. Na mwisho nimalizie na ili nitoe angalizo. Wengi mtasema huyu anatoa angalizo kama nani? Natoa na onyo. Natoa na nini? Wale wazazi wanaoficha watoto walemavu ndani, wakidhani watoto walemavu hawana nafasi katika maisha na katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu, tunaiomba serikali iwachukulie hatua kali sana. Waheshimiwa ma-DC, wachukulieni hatua kali sana. Sisi kama taasisi hatukubaliani mlemavu anafichwa ndani. Tunao walemavu wako serikalini na wameteuliwa na Mheshimiwa Rais na wanafanya kazi nzuri kuliko tuliokuwa wazima. Hapa kila mmoja ni kilema, kila mmoja mlemavu hapa. Ulemavu sio lazima mkono uwe una au mguu una. Hata kumsema mwenzako ni ulemavu. Hata kumng'onga mwenzako ni ulemavu. Kwa hiyo haiwezekani, ndugu zangu, Waheshimiwa ma-DC, dada yetu Jiketi, naomba mlibebe hili. Kuna watu wanaficha walemavu ndani, wanawaficha ndani. Kuna watu wanawapeleka kwa walemavu kwa waganga. Haitawezekana. Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itashirikiana na chama cha walemavu ndugu zetu kuhakikisha watoto hawa wanapata haki wanazostahili. Hii ni awamu ya 6, sio awamu ya story. Hata mimi kama sina cheo nikisema watu wanakufuatilia tu, ndio utajua mimi nani. Kwa hiyo mifumo yetu ni hiyo. Haiwezekani tukakubali watoto walemavu wanafichwa ndani, watoto walemavu wanateswa, alafu ukisema nini? Sina nyota. Haiwezekani. Nyota anayetoa ni Mwenyezi Mungu, bahati anayotoa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatoa onyo hilo sisi kama taasisi. Watoto hawa na haki yao, ukiwapeleka shule wanaweza wakasoma wakaja kukusaidia baadaye. Tunao walemavu hapa wako mawaziri, tunao walemavu hapa wako chuo kikuu, tunao walemavu hapa matajiri. Tena mpaka unashangaa huyu utajiri kaupataje? Kwa hiyo tuwape elimu, tuwape afya bora, tuwajengee mazingira sahihi ili kesho na kesho kutwa waje wasaidie familia. Baada ya kusema hayo, nimemwona na ndugu yetu mkuu wa BASATA hapa, kaka yetu Mapana. Bila huyu akikwambia huyu sanaa hamna basi. Makofi kwake jamani. Lakini nimemwona uongozi mzima wa Harmonize, mameneja nao makofi kwao jamani. Lakini nimemwona kakaangu Jembe ni Jembe, makofi kwake na yeye jamani. Sasa sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu na muda, na kiukweli hapa naongea lakini vinanukia. Nimkaribishe mwenyeji ambaye